So wakati watu wanaamua kwamba tumechoka na hii serikali na mlichagua wenyewe, alafu mnasema must go, must go. That must go must be done according to the constitution.
Guys, kumepambauka, kumepambauka, ishara ya Wakenya kutoka kwa ndoto. And niliona jana after KDF boss Kahariri ku involve himself in politics, akiexplain the reason why walikuja kwa street kuzuia maandamano ya Gen Z, and alikuwa na some specific reasons why wali involve in those the so-called maandamano. So KDF boss alisema, Kenyans, if you want to change government, ama mnataka kufanya changes in government, you should do it in the right way. Na tumekuja aka direct Kenyans wangoje mpaka 2027 wafanye hivyo in a very good way. So Kenyans are wondering ni lini KDF wakaanza kwa kuinvolve themselves with politics, kuassociate themselves with politics, and it was ridiculous that nimetokea huko X, guys, mambo imechemka, mambo imechemka na mambo imechemka na Kenyans wamestorm KDF page wakiwauliza, when was your last time, mlianza lini kuinvolve yourselves in politics? So pale mambo imechemka na ni ishara ya salamu, zile salamu za maGen Z, wanatusiwa, wanafanyiwa nini, so many questions, like Kenyans are frustrated. Wamestorm KDF page, wana text pale kutext, and ni ishara tu ya Wakenya ni kama wamechoshwa. NIS ilisema wakati wanasema Ruto must go, wanaibisha Kenya because the Kenyans data iko wameifanya, the Kenyans data is outside the country. Kenyans data haiko stored hapa, iko stored outside the country. So why the people wakisema, Kenyans wakidai Ruto must go, wanajaribu kuaibisha taifa na kiongozi. Kenyans wamechemka, Kenyans wamekachinare pale X, you can go there and confirm. So endelea kutufollow HKTV, tutaendelea kukupasha na kukueleza yale ambayo yanatokea. Good day.